Asanteni sana Wakenya wenzangu, ndivyo hali ilivyo, ya kwamba itakuwa vigumu sana kwa Mheshimiwa Raila Odinga na washirika wake kumkataa Mheshimiwa Babu Owino, ya kwamba Mheshimiwa Babu Owino ni kijana ambayo hako na akili na hako na nyota. Unajua kuna wengi wamekataa Babu Owino, sana sana wabunge kutoka Luo Nyanza wamekataa Babu Owino, lakini hawajui kwa nini wanakataa Babu Owino. Mheshimiwa Babu Owino, mjumbe wa Embakasi East constituency, ya kwamba kijana huyu hako na nyota, na nyota yake ni kama nyota ya Yesu Mesia. Aliposaliwa, wale mamajuza waliona ya kwamba kuna mfalme ambaye amesaliwa kule Yerusalemu, Bethlehemu. So kuna sometimes watu wanafaa kujua ya kwamba Babu Owino ni mwanasiasa yenye hako na nyota yake. So ukiona mtu kama Junet Mohamed ambaye anakataa, hebu angalieni jinsi umati ya watu, jinsi wa vijana wanashangilia Mheshimiwa Babu Owino. Angalia Mheshimiwa Jalas wakiingia katika kwenye hafla ambayo Mheshimiwa Raila Odinga hako, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya William Ruto hako, gavana, magavana wote kaunti zote hii ya Luo Nyanza wako, lakini ukiangalia shangwe, nderemo na vigelegele inashangiliwa nani? Mheshimiwa Babu Owino. Hiyo ni ishara tosha kwamba hakuna jinsi Mheshimiwa Raila Odinga atakataa Babu Owino akuwe kiongozi wa Jaluo. Automatically Mheshimiwa Babu Owino ndio the next kingpin. Yaani yeye ndio kiongozi wa jamii ya Luo mtarajiwa. Hakuna njia ambayo itakayemuondoa Babu kukuwa kiongozi wa Jaluo unless Mungu ndiye amchukue Babu. Lakini kama Babu atakuwa uhai, hatakuwa hapa duniani, Babu Owino atakuwa kiongozi wa Jaluo. Haidha nyumba ya Odinga anapenda, haidha nyumba ya Raila wanapenda, haidha hata kama watakataa, lakini italazimisha wakubaliana na uongozi wa Babu Owino kama kiongozi wa jamii wa Jaluo, kwa sababu sioni jinsi Mheshimiwa Babu Owino atakataliwa, kwa sababu kama uongozi inapeana na wananchi, na wao wananchi kutoka Luo Nyanza wamekubali uongozi wa Babu. Unaona ya kwamba Babu akienda katika kwenye hafla fulani akikataliwa asiongee, unasikia kwamba Babu, Babu, inamaanisha kwamba influence yenye Babu ako nayo ni influence ya hatari sana. So haya ndio mambo ambayo anafanya wandani wa Raila Odinga, watu kama kina James Wandayi, watu kama kina Junet Mohamed, ambao watu ambao wamesaidiwa, mtu ambaye anaokoo si Mjaluo, lakini wanapata huyo jamaa ambaye si Mjaluo ako na chuki personal na Babu Owino. Kwa sababu gani? Yeye anakula jina Raila Odinga. Kama ukiondoa Raila Odinga kwa siasa ya Luo Nyanza, hakuna mtu anayechagua Junet Mohamed. So ndio unaona kwamba Junet ako na kinyongo na Babu kwa sababu Babu ndio jawabu ya vijana wa Jaluo. So sometimes hata kama unapinga mtu, lakini kuna reality. Sisi tunataka kuambia vijana kutoka Luo Nyanza, wakati imefika tubadilishe siasa yetu, ya kwamba tumedanganywa ya kutosha, tumetumika ya kutosha, tumeambia majina na maneno mengi. Hii serikali ya broad base tuliambia kwamba William Ruto mkono yake ni chafu, imejawa damu. The same same William Ruto ambayo tuliambia kwamba mkono yake ni chafu, imejawa damu, ndio ule William Ruto saa hii wanatembea mheshimiwa nani? Mheshimiwa Raila Odinga, wakirandaranda kaunti zote zile ya Jaluo, lakini faida ya vijana kutoka Luo Nyanza haipo. So hii ni ishara tosha kwamba Mheshimiwa Babu Owino anaangalia mbele. Na hii serikali ya broad based government unapata kwamba Mheshimiwa Owino anapinga hii serikali ya Kenya Kwanza pamoja na mdosi wao ambao ni Mheshimiwa Raila Odinga. So wale ambao wanadhani ya kwamba kuna siku watakaa mahali alafu Raila Odinga aseme kwamba leo hii nimeamuka kama Raila Odinga, sasa wacha niidhinishe kiongozi wa Jaluo, wacha niweke Opiyo Wandayi ama niweke Mheshimiwa John Mbadi akuwe kiongozi wa Jaluo, itakuwa ngumu sana kwa Mheshimiwa Raila na itakuwa ngumu sana kwa nyumba ya Oginga kuongozwa na mtu ambayo haana jamii. Unajua Raila amekuwa pale kwa sababu nyumba yao. Iwapo Raila angetoka katika kwenye familia ya Oginga Odinga, Raila angekuwa. Oginga alikuwa anapendelea mtu kama James Orengo, lakini kwa sababu Raila alikuwa anaamini kwamba babangu ndiye alikuwa kiongozi wa jamii, sasa akanyakua kimabavu. So ndivyo ilivyo, naona kwamba Mheshimiwa Babu Owino pia ametoka from nowhere anakuja kunyakua kwa familia ya Oginga Odinga. So wakati imefika wale magavana wote kutoka Luo Nyanza wakubali ya kwamba Mheshimiwa Paul Ongili, mbunge wa Embakasi East, pamoja na Mheshimiwa Jalas, wote wampige hesabu. Hesabu yao imeingiana. Kama kuna viongozi wachanga kutoka Luo Nyanza ambao hesabu yao imeingiana ni Mheshimiwa Jalas na Mheshimiwa Babu Owino. Kwa sababu number one, hata leo hii Raila Odinga asema kwamba ameondolewa Jalas kwa ODM, Jalas atachaguliwa Lang'ata without Raila Odinga. Number 2, Mheshimiwa Raila Odinga hata kinyang'anya Babu Owino tiketi ya ODM hapa Embakasi East, Babu Owino atachaguliwa kwa sababu hakuna Wajaluo ambao watasema kwamba hii hapa ni Luo Nyanza, ambao nikiwaambia Wajaluo fuateni left wataenda left. Babu Owino baada atachaguliwa mbunge wa Embakasi East without Raila Odinga, without ODM. So hesabu ya Mheshimiwa Jalas na hesabu ya Mheshimiwa Babu Owino imeingiana. So ni kazi kubwa Raila chague kufanya kazi na hao vijana wawili ama amue apoteze hao vijana wawili na hao vijana ndiye atapeleka Raila Odinga nyumbani. Kama Raila hata retire kwa hiari yake, Babu na Jalas watalazimisha Raila Odinga kuretire, kwa sababu tuliambiwa kwamba Jalas ni msaliti alipoenda kufanya kazi na Ruto. The same same yule mtu alisema Jalas ni msaliti ndiye amemfuata Jalas kwa serikali akisema ya kwamba William Ruto ni mtu wangu, William Ruto ni kijana wangu. So unapata kwamba Raila Odinga ni mtu ambaye anapenda siasa ya binafsi, siasa ya umaskini, ya kwamba hataki mwingine atangulie, anataka yeye ndiye atangulie kisha we mwenyewe mfuate. So Jalas ni smart kwa hesabu, ndio maana Jalas alipiga hesabu akatangulia kule mbele. Babu pia ni smart. Babu kwa sababu Jalas kwa serikali, Babu akabaki nje ya serikali. So unapata kwamba information ya serikali Jalas analeta, Babu akona ya wananchi. So ni ngumu sana Mheshimiwa Raila Odinga na marafiki zake ambao wameenda ndani ya serikali kumbandua Mheshimiwa Babu Owino. So Babu Owino ndio the next kingpin Luo Nyanza, either Raila Odinga kama Mjaluo anapenda ama kama pendi, but itambidi Mheshimiwa Raila Odinga akubali ya kwamba Babu Owino ni smart kumliko. Kama bado Babu Owino anapumua hapa Kenya, atakuja kuwa kiongozi wa jamii ya Jaluo, aidha nyumba ya Jaramogi Oginga Odinga wanapenda ama wasipende. Asanteni sana, Mungu awabariki.